Cholo, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko poa kabisa.
Mimi nipo poa kabisa.
Jana mtani wako umemuona miguu ya bajaji huko.
Sisi tumemuona, naona wanajigia pongezi, waendelee kujipigia pongezi. Ila sisi sio milima, tutakutana.
Nyinyi sio milima?
Tutakutana.
Wewe unasema nyie sio milima mtakutana, wakati wenyewe wanasema kwamba jana timu yao wameiona wale Simba walivyokuwa wanataka icheze ndio wameiona jana.
Kama Simba wameona anataka kucheza, wameiona jana kwa timu ile waliocheza nayo jana, sawa wameiona.
Timu ile?
Kwa ile waliocheza nayo jana, Simba yao wameiona ipo vizuri, sahihi, wacha wajisifie.
Kwamba ile sio timu.
Sasa timu watu hawajatimia vibali, shehe wangu naenda kujisifia amecheza vizuri. Na afu pili hiyo yenyewe timu yenyewe hiyo hakuna hata goli la move linaonekana, yani timu zimepiga pasi, imepiga pasi, imetafuta goli limeonekana ili goli. Goli na kwa papatu papatu kama Israeli mtoa roho anataka kutoa roho ya binadamu. Sisi tunawaambia kwa timu ile pale ile kwa ubingwa watatusubiri tena.
Ubingwa?
Watatusubiri tena.
Wenyewe wanajigamba kwamba kwa timu ile ubingwa unakuja hadi wa Afrika.
Shehe wangu quality ndogo sana ile. Yaani quality ndogo sana waliocheza jana. Shehe wangu, mziki wa Yanga sio masiala shehe wangu. Mziki wa Yanga una masiala. Nyie jamani nyinyi. Haya. Nyinyi twendeni tu.
Jana umemuona Soa?
Sasa Soa nimemuona kafanya nini hiyo jana?
La goli.
Bonge la goli ile papatu papatu. Bonge la goli aje kutufunga sisi, bonge la goli Simba ipate pointi 3. Simba sipo muda mrefu ijamfunga Yanga. Aje yeye Soa ndo aikomboe Simba.
Nakwambia kwamba na bahati yenu ya kubeba ngao kwa sababu Soa kuwepo.
Sisi Soa, sisi tumechukua vikombe vingine, Soa yupo. Sisi tumechukua nani CRDB Benki, Soa yupo. Si Soa hajawahi kucheza timu yoyote ile ikakutana na Yanga ikachukua pointi 3. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi Soa kwetu sisi tunamuona kawaida. Sisi Soa kwetu tunamuona kama nyoka kibisa vile unamshika anafanya chochote agongi.
Anyoka?
Nyoka la kibisa aligongi.
Ana madhara.
Hana madhara kwa Yanga.
Sawa. Jana wameonekana wachezaji wawili wakiwa wamepaka bleach. Watu wengi wakaanza kumfananisha na Pacome, wakasema kwa uwezo wa Pacome alionao hawezi kuwafikia hao waliopaka bleach. Na mzungumzia Ahoua pamoja na Soa. Walichokifanya jana umekionaje?
Sio kama wamekifanya, sema wanamuiga Pacome. Wanapenda wawe kama Pacome. Sio kama wanamuiga, wanapenda wawe kama Pacome. Ila ndio haiwezekani.
Napenda?
Kupaka bleach sio kufanana na Pacome. Pacome anajua kuchezea mpira. She wangu, wataishia kupaka bleach. Wataishia kupaka bleach. Mpira una mwenyewe Pacome. Mpira una mwenyewe Dumbia. Mpira una mwenyewe Kouma. Huu ndo mpira she wangu.
Jana wanakuambia Dumbia amepigwa. Mandala anasema kwa Dumbia amepigwa, hamna mchezaji pale.
Hao wenyewe baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia pale kweli mmepata mchezaji. Babu, nitajie quality ya Dumbia unafananisha kwenye klabu gani, mchezaji gani yupo kwenye nchi hii zidi ya Dumbia? Quality yake, ile quality kubwa, ile quality tulikuwa tunaona kwenye video, leo hii quality ile sawa imeenda kuiona ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwanza tushukuru na tumsifie Engineer Hersi kuleta kama quality zile kwenda kuiona ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Bila Engineer Hersi quality kama zile tungekuwa tunasikia kwenye TV. Basi hatusingeona kokote pa. Tushukuru uwepo Engineer Hersi kwenye mpira. Tutayaona mengi.
Sawa. Kabla ya mchezo kuchezwa, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba anaenda kutengenezwa mfungaji bora wa ligi. Jana umemwona mfungaji bora wa ligi?
Jana sijamuona kwa sababu timu yenyewe ya Simba na wao kama wamekosa vibali.
Timu ya
Hao wenyewe wa Simba na Fountain Gate walivyokutana kama wote hawana vibali, maanake wanafanana pipa na nani na funiko.
Nasoro.
Nakwambia tena kama ile Fountain Gate ile kwa vile walivyo jana vile wangekutana na Yanga tungeenda kuona goli 12, goli 16 mpaka goli 20.
Goli 12?
Mpaka goli 20 tungeenda kuona. Kwa quality ile aliocheza jana.
Ndio wamekuja kwa Yanga, ndio Dumbia anafanya shughuli yake, Pacome anafanya huku shughuli yake. Hapa chini Lesine Kouma anafanya shughuli yake. Huku Dude Washawasha anakuja. Acha masiala babu. Acha masiala. Sema jana wameenda kukutana pipa na funiko. Alafu wanakaa wanashangiliana. Wanakaa wanasifiana.
Shangaa unavyosema pipa na mfuniko hujaona,
Babu kwenye benchi. Sawa. La Fountain Gate sabu yupo mchezaji mmoja. Babu, walioanza ndani watatu wameongezwa kutoka timu za vijana. Wengine wote vibali hawana. Bado mnaenda kumfunga goli tatu, mnatoka mnashangilia, mnasema mna timu kweli? Fountain Gate kaweka sabu moja akamaliza sabu. Simba akamaliza sabu tano. Hakuna kitu. She wangu, usifananishe Yanga na hizi timu ndogo.
maanisha Simba ni timu ndogo.
Timu ndogo sana Simba, huwezi kuifananisha na Yanga. Mtakuwa mnauzalilisha mpira. Susha utamaliza mpira. Sisi tunazungumzia Yanga timu bora kwa sababu Yanga imechukua kombe mara 4. Sawa. Yanga imechukua kombe mara 4 back to back. Imemfunga Simba mara 6. Sasa wao kama bora singeweza kutuonesha hapa kwetu sisi. Sisi leo hii Simba tumewafanya Simba kama wake zetu.
Simba amefanya?
Simba sisi tumewafanya kama wake zetu. Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
NASSORO.
Wao uoni?
Simba wakezeni tena.
Simba si kama wake zetu. Simba kama wake zetu kwa sababu wakiwa wanaumwa mtu mkeo unalala naye. Akiwa mzima mtu mkeo unafanyaje? Unalala naye. Sasa Simba sisi lini kagaili? Simba kazoea.
Azoe?
Kazoea. Mimi hapa uweke Simba na andazi, mimi nitachagua andazi.
Nini?
Lina afadhali watu watanunua kwenda kula kuliko Simba.
NASSORO.
Lina afadhali Simba na andazi, lina afadhali andazi utaenda kula.
Simba wanakusikia.
Mashabiki wa Simba sasa hivi hawaangalii Simba akiwa wazima, lazima waangalie Simba akiwa wamelewa, wasiwe na kumbukumbu.
Wewe na Simba wanakusikia wewe.
Hakuna shabiki wa Simba anaenda kuangalia mpira kama bado hajalewa. Shabiki wa Simba anaenda kuangalia mpira akalewa kusudi asiwe na kumbukumbu baadaye.
Hatudhalilishi.
Wakiamka asubuhi wanani over hakumbuki matokeo yalitokeaje. She wangu, nataka nikwambie, shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Tayari?
Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga.
Kwa pila wa jana wanakuambia kwamba wanamhitaji Yanga.
Hakuna hata mtu mmoja jana nilomsikia. Wewe jana umeona walivyotoka kwenye mechi kila mtu anakaa na sifa ya timu yake. Wewe uliwahi kumsikia hata mmoja aliongea kwenye mic akamwambia mimi nataka Yanga?
Mandala huyo.
Subutu, nguo zangu mimi nashika na kwenda uchi.
Mandala akasema kwamba hawezi kuiomba Yanga.
Sisi tupo kwenye ulimwengu wetu. Yaani sisi tupo kwenye ulimwengu wetu, huwezi kufananisha na hawa. Shabiki wa Simba furaha anapata vipindi viwili tu.
Kipindi gani na kipindi gani?
Kipindi cha usajili anapiga kelele, ikitoka hapo siku ya Simba Day, wakitoka hapo shida imejaa. Wanalia. Hakuna shabiki wa Simba rafiki yangu kanawili. Kila shabiki wa Simba kapauka.
Kila shabiki wa Simba?
Kapauka kwa nani? Kwa matatizo ya timu. Wewe si waangalia hata unavyowahoji. Wewe ukioji hata akivaa utajua huyu shabiki wa Simba huyu wa Yanga. Shabiki wa Simba kila ukimwona kwenye sura ana huzuni kama kafiwa. Wewe jana wameshinda lakini furaha hawana. Sio? Jana unaona wameshinda ila furaha hawana. She wangu unakuja kufananisha na Yanga Afrika. Yanga Afrika hapo kwenye utawala wao.
Wenyewe juzi mlishinda lakini hamkuwa na furaha.
Nani? Sisi tukosaje na furaha? Sisi tumeshinda, hakuna timu iliyotoka imelalamika hawana vibali. Sisi tumeshinda, Toto wametimia wote. Kapigwa goli, kocha wa Toto anasemaje? Kocha wa Toto mechi baada ya kuisha.
Toto Pamba
Kocha wa Pamba baada ya mechi kuisha anasemaje? Nimejifunza kwa Yanga. Wewe ulisikia kocha jana wanani wa Fountain Gate kasema kajifunza? Anakuambia mfumo wake umetiki 100%.
anakwambia
Kocha wa Pamba mechi ilivyoisha anasema kuna kitu kajifunza kwenye timu ya Yanga. Jana Fountain Gate mechi imeisha, kocha anakuambiaje mfumo wake umeshinda 100%. Wewe uone hapa kuna utofauti? Usiwaangalie hawa wachambuzi sigara kali.
Chambuzi?
Kuna wachambuzi sigara kali nchi. Yanga akacheza na watu waliotimia wote 28, wote wana vibali. Amefungwa goli 3, anakuambia Yanga akacheza chini ya kiwango. Hawa hawajatimia vibali. Yaani nisaidie nisaidie. Wamefungwa goli 3, watu wanawasifia Simba jana wamecheza mpira sana. Kacheza na nani? Shabiki wa Simba anakuwa kama mtu mjamzito. Hawezi kukaa bila kula ndimu. Kama mjamzito hawezi kukaa bila kula ndimu.
Sasa watakupiga sasa.
Sina kwambia kila kikaa timu yao inawatia kichefuchefu. She wangu nenda kesho, kesho kakae kwenye TV au nenda uwanjani, kaangalie pasi zinavyopigwa, kaangalie goli zinavyotafutwa, kaangalie goli za video zinavyofungwa. Wewe uliona lile goli la tatu la Yanga juzi?
Niliona.
Uliona kitu gani huko aliyofanya pembeni Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane wa Afrika?
Niliona.
Kwanza ile pasi ilitoka kwa mtu mmoja, sawa, Ronaldinho Gaucho, sawa, Dumbia. Ronaldinho Gaucho Dumbia alivyoipiga ikaenda kwa Pacome. Pacome akawazingua kama anakwenda hivi, akagaili akarudisha hivi akapigwa hapa. Alafu simu zikatolewa zikawa zinapigwa. Mpaka leo sijajua Pacome pale alifanya kitu gani kabla hajapiga ile cross.
Jana hujaona mpaka Soa anaingia kambani.
She wangu, vitu kama vile uvioni, huko kwingine uvioni. Soa goli alofunga Soa, rafiki yangu kama Bausa ananyanyua vyuma.
Wale walofunga Soa?
Kama Bausa ananyanyua vyuma, mara imepigwa huku imetema, mara kipa katema, mara huku katema. Kakuta ndio tena ambaye umemgonga kwenye ugoko. Haujaona umemgonga kwenye ugoko, umerudi ndio inafungwa, hapo unasema angalia goli alofunga Soa. Lile goli alofunga Soa Yanga wanafunga watoto wa timu B. Lile goli alofunga Soa Yanga wanaenda kufunga magoli yale watoto wa timu B. Huwezi kwenda kumuona mchezaji wa Yanga mwenye quality, sawa, anaenda kufunga goli kama lile. Si ushanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sisi hapa huwezi kwenda kutufananisha na Simba, utauvunjia mpira heshima. Yaani unauzalilisha mpira kwenda kufananisha Yanga na Simba, mbingu na ardhi.
Sawa, kwa kumalizia Nassoro, kesho unashuka dimbani dhidi ya Wiliete, unahitaji ushindi ili kuvuka nafasi kwenda nafasi nyingine. Vipi mechi ya kesho?
Sisi kwenye kushinda mechi ya kesho haina jinsi. Iwe mvua iwe jua, Yanga inaenda kushinda. Sisi tunahitaji kitu kimoja, mashabiki kuja uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kesho sisi tunaenda kupiga hadi goli 7. Zinaweza kufika.
Kesho?
Nakwambia zinaweza kufika hata goli 7. She wangu wale wakifungwa goli 2. Mechi imeisha, wale wamefungwa goli 2, njoo chukua 50,000 kwangu.
Baba, maneno yako hayo.
Nakwambia tena wale kesho uwanja wa Benjamin, sawa, wamefungwa goli 2, njoo chukua 50,000 kwangu.
Kwa nini unapata uhakika sana?
Uhakika tunao sisi kwa sababu uongozi wetu wameenda kusajili wachezaji wenye quality. Uongozi wetu upo vizuri, mashabiki wa Yanga wapo vizuri, wanachama wa Yanga wapo vizuri, hakuna sababu ya kukosa mtu kufungwa. Sisi tunahitaji watu waje uwanjani. Sisi tunahitaji watu waje uwanjani tu. Sisi watu wa Yanga hatujazoea kununa. Sisi watu wa Yanga sisi tushazoea furaha. Si ushaelewa? Kwa hiyo hizi timu mbili, kuna timu za kununa, kuna timu za kushinda. Wenzetu wa Simba washazoea wao kila siku kununa, kawa wamefiwa. Sisi tushazoea furaha. Kwa hiyo siwezi kutufananisha na Simba. Wewe ukitaka kumwangalia mtu wa Simba na Yanga, wewe muangalie usoni. Wewe ukimwona mtu ana huzuni kama kafiwa, utajua huyo Simba. Ukimwona mtu anacheka anatabasamu, jua huyo Yanga Afrika. Si ushaelewa? Kwa hiyo upati tabu hawa watu kuwajua.
Kwa kesho ushindi lazima.
Sisi ushindi tunashinda. Sisi tunawahitaji watu kuja uwanja wa Benjamin William Mkapa. Basi sisi tunahitaji wachezaji wapo, timu ipo, viongozi wapo. Sisi tunawahitaji mashabiki wa Yanga kuja uwanja wa Benjamin William Mkapa waje kuona starehe. Na kuna vitu nataka nikwambie, she wangu, utaona mimi hapa naongea kama nachekesha au naongea kama nafurahisha.
Kuna mchezaji wa Yanga anaitwa Dumbia, hebu nifananishie kwenye ligi kuu. Mchezaji gani anafanana na Dumbia?
Niambie wewe.
Hakuna. Ligi kuu nzima hii ukitoa Yanga Afrika huwezi kumpata mchezaji kama Dumbia. Hamna kwenye quality ya Dumbia, hamna. She wangu, ukinitajia mimi nakugia hela. She wangu, acha Dumbia mwenye quality. Sawa. Ya Pacome Zouzoua nani? Mpaka sasa hivi hao wenyewe Simba wakisajili mchezaji wanaulizana kama Pacome, kama Pacome. Kwa sababu ya quality, na ndio maana inasababisha sisi tuongee kwa furaha, tuongee kwa kutamba na kuongea kwa kila nguvu yoyote ile, kwa sababu tunayo timu ya kuongelea. Si ushaelewa? Hao watu unawaambia wewe, sisi tumewapiga mara 6 dabo. Yaani weka ni kuweke, weka ni kuweke, weka ni kuweke mara 6. She wangu, hamna dabi yoyote duniani mtu kapigwa mfululizo mara 6. Sisi tupo tayari kucheza na Azam, wanatugea challenge kuliko Simba.
Mko tayari?
Kucheza na Azam wanatugea challenge kuliko Simba. Azam hakubali kufungwa mechi 3 mfululizo na Yanga.
Wanasema kwamba nyie hamwafungi uwanjani, mnawafunga kwa mambo ya nje ya uwanja.
Sasa kama sisi hatuwafungi wenyewe tunawafunga mambo ya nje, kwani wao wasifanye nje? Kwa hiyo wewe anakuingia akilini, sisi tunawafunga nje sio ndani. Kwa hiyo wanaletaje timu?
Wao wanasema.
Shida yao ujue kuna kitu nakwambia. Hakuna marehemu yoyote anaokufa anaokosa sababu. Hakuna marehemu yoyote anaokufa anaokosa sababu. Hakuna kifo kinachokosa sababu.
Kuna kifo?
Kinachokosa sababu. Yaani kifo ndo kama Simba. Simba hakuna siku aliofungwa na Yanga amekosa sababu. Kila akifungwa lazima awe na sababu.
Sawa sawa.
Sio ndio maana nikamwambia hakuna kifo kinachokosa sababu. Kwa hiyo sisi hizi kelele zao wanapiga sijui refa kawabeba, sijui nini. Sisi tushachukua kombe. Sisi ya tushahesabu. Sisi ya tushahesabu mara ngapi? Mara 6. Si ushaelewa? Kwa hiyo kilichobaki wabaki wao.
Sana nikushukuru sana.
Asante.